ERIC, so leo kuna the small issue ya kuconclude round of 16 ya Champions League. We have Madrid versus Manchester City. Hii Man City, Real kuna hii issue ya Gareth Bale nini nini. What are your thoughts as we approach that game, and who do you think will head into the quarters?
I think City, obviously, we still have the goal, away goal stuff. Sahi kwa hizi game zao, bado kuisha hivyo. The fact that we'll win away 2-1, wako na really good chance than obviously Real Madrid, like that's a normal thing. But ukiangalia, they have picked their form really well. Even Madrid will pick their form after the lockdown, coming back to the running.
Yeah.
But I think the fact that Real Madrid hawana Ramos, a guy to control up at the back. Na ukiangalia City are the only team wenye wamepiga every team in the Premier League 5 goals and above. Every team ishapigwa 5 na City.
What?
So that City, yeah, even Liverpool, even United, Arsenal, nyinyi kila siku, Chelsea.
Wow. Ah, we. Uongo. Tuliwatoa semifinal, eh?
That's a really bad start, but to us guys, and a good one to City. So City can score anytime. They just need do what they've been doing in the last couple of weeks after the lockdown. Unaona vile walitupiga 4 with KDB, Silva, Sterling, Gabriel Jesus.
Yeah.
So I think they are in a real good position to win it. And unajua hii season ndio determined by the vile City future itakuwa juu. Kama hii ndio chance wako nayo kuwa pia kushinda Champions League, kusema tu kweli. Walishindwa Premier League na Liverpool very many points.
Yeah.
But sasa there are not so many big teams. Wakishatoa Real inamaanisha they can do deal with our teams. Angalia kama Barcelona vile wamekuwa wakistumble here and there, Juventus pia still here and there. So kupiga Real inamaanisha kwanza wametoa one big giant on the way.
Yes.
Na hiyo itawapatia motivation kubwa sana. Unakumbuka Ajax last season vile walipiga Real, walikuwa na motivation kubwa sana.
Moving forward. Yeah. Indeed.
Real na Juve.
Real na Juve. Crazy.
Yeah.
VIN, considering venye Man City wamekuwa prolific after lockdown, they have been scoring plenty of goals.
Yep.
Tuliona waki wipe the floor with Liverpool and many other teams. Real on the other hand, in lockdown after restart ya La Liga pia wamekuwa wakiwin, but wamekuwa wakiwin like 1-0, 1-0, 2-1.
Ugly.
And after restart tumeona Sergio Ramos alikuwa one of the highest scorers for Real Madrid, na sasa hayuko. Defense yao sijui nani atashika pale with Varane. What do you think facing a Madrid side wenye hawana one of their key cogs, that is Ramos, versus a Man City side yenye inafunga just for the sake of it?
You bring out some good points about the way Real have been winning, or the way they have won that league. Wame win that league ugly. Like kutoka ile time wali get ahead of Barcelona, they've been winning 2-1, 1-0.
Yeah.
Yani it's just been winning it ugly.
Hizo ma 1-0 ni za Ramos.
Na 1-0 hizo mapena za Ramos.
Yeah.
City wamekuwa on form, like after lockdown they have been on fire totally. But kuna ka hit fulani. If you look at their performance after that, there are two performances that if I was Zidane, I would go and review. Their performance against Southampton. Remember hiyo 1-0 yenye walichapwa na ikaisha hivyo?
Yeah.
Their performance against Arsenal in the cup.
Akuje nimpe notes, eh?
So those two matches, if I was Zidane, I would go and watch them, because that is how to beat
Man City.
Man City. You just deny them the flow, because when Man City get into they get flowing, like when you saw against Liverpool, it looked like every time they were attacking watafunga bao. But hiyo game ilikuwa inakaa kama inaweza isha hata 7-0 or something like that. When you let City get into their flow, you can't stop them, because you don't know who huwezi man mark hawa say. Then again, Zidane is a tactician, and Champions League for him imekuwa his cup, let me call it that.
Favorite. Yeah.
So despite the fact that City are away, are home, venye ERIC alisema, the fact that they don't have their fans with them might play a part. Lakini ni tricky game, because City, one thing they know is they are not, they have nothing, they don't have, they're not going for anything. So they will only think they want Real to come to them.
Yeah.
Watasema, let them come to us. If they come to us, we know we have the quality to hit them on the, we can hit them.
Counter.
And on the counter, ama tuko na quality pale mbele, tukipata chance we hit them.
Yeah. Yeah.
And without Ramos again, kuna hiyo nini aspect of it all. So it's going to be an interesting one. This one actually is the most interesting match kwa hizi zote zenye ziko, kulingana na the nini, the pride. One, City City won't, they have never actually, have they ever made, they've never made it past semi-final in the hawajafika finali.
No, hawajawahi fika final.
So they know if they get through this, if we go through Real Madrid, tutakuwa na hiyo motivation ya tumepiga one of the favorites.
Yeah.
So itakuwa very tactically enjoyable match to watch, itakuwa very enjoyable to watch, itakuwa na a lot of hiyo game itachezwa kwa bench, itachezwa na manager hii. This one will be by the managers because Real Madrid have to score twice.
Yeah, they'll have to score twice and not concede.
They have to score twice and not concede for them to win the game.
And hope they don't concede.
If they concede and they score twice, inamaanisha tunaenda into extra time.
Itakuwa crazy, man.
Man City is not a team that's going to go without scoring. You can bet it's highly unlikely they will go without scoring.
Yeah.
So there are those two aspects. So wacha tuone itakuwa.
ERIC, kuna hii story pia kidogo ya Juve Lyon. Juve, okay, wamebeba Scudetto, but the last couple of games wamekuwa a little unconvincing.
Brother,
Lyon pia hawajakuwa wakicheza in like forever. The only time wamecheza ni juzi wamecheza na PSG for inaitwa France League Cup ama whatever, which they had a good game by the way, but still walipigwa L. Unaonaje hii game wanakuja Turin wakiwa na 1-0 advantage? Watatoboa ama leo ndio tutaona masterclass ya Ronaldo tena?
Hiyo game ni kali. You say Lyon wakipata tu moja ni hivyo kameisha. Wakipata tu kamoja hivyo kameisha. Juu apart from scoring, Juventus need to score, score again and defend. So they are going to do three things: get two goals and defend, which will be really hard. Hapa leo tutajua sasa masterclass ya Sarri. Juventus has to step up like 100%. They have to be like their intensity iko so high. Wenyewe tuseme tu wakifungwa kamoja, si kisha 2-1 itakuwa 2-2, alafu Lyon wataenda through.
Away goal. Away goal, yeah.
So leo ndo wenyewe vile ulikuwa umesema, leo ndo tusome tactical masterclass vile inafaa sasa. So my thoughts are Lyon still have a chance by coming 1-0 up, but lakini unajua hii ni Juventus na Cristiano wako msee, Cristiano is a coach. So my expectation also high, but I would like to see Lyon going through.
Inaweza kuwa good shocker tukaona Lyon wakigo through. I would love to see it. I would love.
Alafu wakuja wapige Man City quarter.
Inaweza kuwa tamu bana. Inaweza kuwa tamu.
Mimi nakwambia finali buda ni Atalanta versus Lyon.
Hiyo hapana. Alafu sasa VIN, kesho kuna the small issue. Kuna the small issue ya Bayern na Chelsea.
Ah,
We even need to talk about that?
Hiyo hata tuongee.
hiyo buda hiyo I think watafanywa kama nyinyi vile mlifanya.
No, we don't need to talk about that. Kuna haja.
Unakumbuka ile siku yenye mlipigwa 5-1 then mkapigwa tena 5-1. Right?
10-0 on aggregate. Sijui 10-2.
10-2. At least mlipata 2. Kesho I think haitakuwa mob sana, I think itakuwa bado tatu tena ndio kaisha hiyo siku.
Tuseme tu 6-0 aggregate.
Yeah.
Chelsea actually nini tournament yao iliisha na FA Cup final.
Yeah.
Kesho itakuwa tu kwa pia for appearance sake.
For formality purposes. All right. But kesho bado kuna game interesting. Napoli, Barcelona versus Napoli. Walitoka 1-1 na kuna red card ya nani ilipigwa red card?
Aha. 1-1. Yeah.
Oh, Vidal ndiye alipigwa red card.
Hiyo marudi ya.
Nani wako pia Busquets na Vidal wako out, wako suspended.
Yeah, suspension.
Itakuwa hey.
Na huyu msee mwingine amesema yeye toka Brazil hata. So walimuuza Juventus.
Guy. Yani noma, crazy stuff. All right, ERIC, tukimaliza, is it too early to try and make predictions of who's going to win?
Yeah, I think it's too early for now. Let's wait for semis, then we can, because we still have round of 16 matches.
Tuone venye watakwaruzana at the quarterfinals, then we start thinking of who looks like might walk away with it.
Yes.
Tuone nani wanaingia quarter finals kwa sababu except Bayern hakuna timu nyingine iko assured ya kuingia semi final, quarter finals.
All right, but I think we can make predictions on who is going to go to the quarters when you're wanacheza round of 16. So, ERIC, between Man City and Real, nani ana go through?
City.
City.
Yes.
Regardless of how they win it. VIN, who's going through?
The Real wana need a miracle to go through. Me, I'm going with City.
City.
Hapa Real they will not, unless a miracle happens bwana.
Yeah. Yeah, hapo itakuwa tricks, mazee. I would love to see if Madrid were to go through hapo sijui wanaweza kuwa wamefanya nini. That would be interesting to see what happens. Juve Lyon, ERIC, who do you think will go through here?
Let me make a bold prediction.
Kama unataka nani?
Huh?
Anataka Lyon lakini hawezi sema.
Let me say Lyon are going to beat Juventus. Yes.
Lyon, wow. VIN, unaonaje?
CR7, master of the knockout stages.
Tutamjua sasa.
Okay. Juve. It is. Barca Napoli. Eric.
Barcelona will win that.
Bas Vin, unaona kaa Napoli wako na chance hapo akina Gattuso?
Napoli, Barcelona. Okay, iko Camp Nou, but Barcelona wamekuwa ish ish. I'll go with wacha niende na underdogs. I think Napoli might surprise us.
Napoli. Bayern, okay, do I need to ask about Bayern Chelsea?
Hiyo labda ulize mabao.
Bayern.
Nah.
Ulize goals.
Nah.
Ungeuliza mabao tuna expect ngapi?
Oe, mabao. Chelsea wana lambo ngapi, Eric?
Sijui hapo maybe 3.
3-0, eh? Moja ase wana Pulisic, ana
No, watapata mmoja. Giroud anajua kufunga wakati wenye hakuna kitu ana win.
Oe. Vin, scoreline ya Bayern Chelsea?
4-1.
4-1. Great. All right. Hiyo quarter finals nataka nani wachujwe? Nataka Leipzig washinde ndio Atletico watoke ndio tuanze negotiations za Thomas Partey sasa. Sana tunangoja sana, wana walisema lazima Champions League ishe kwanza. So
Sasa Partey atatoka timu iko Champions League akuja timu inacheza Europa League.
Unaweza uliza swali kaa hiyo na Pogba alifanya the same.
Pogba ni pesa buda. Pogba ni pesa.
Kwani huyu si hatutampea? Huyu alipangwa pesa mingi ya Atletico.
Nani? Nani?
Thomas atakuja tumpuai kitu kaa 140 hivi per week.
Arsenal.
I'm sure hajachukua hivyo huko Atletico.
Simwachilie nani Ozil kwanza mpate pesa ya kulipa watu.
Hiyo watafigure out. Tutaachilia mtu. Eric, nasikia mmebid 10 million for Jamal Lewis, yule left back wa Norwich.
Yeah.
Mnampatia nini na mko na an well abled left back pale?
No, he knows he's coming as a squad player.
What depth?
Yeye ni cover wa Andy Robertson. Robertson akiumia sasa hivi anacheza hapo.
Nani anakuwa cover ya Robertson by the way?
Milner.
Yeah?
Na Milner.
Milner.
Milner. Yeah. All right, gentlemen, man, thank you so much. Tumekula 44 minutes. As always, these conversations do take longer than expected, but you know, it is what it is.
Yeah. Okay, nice.
Asanteni sana kwa kuja.
See you next time.
Yeah, have a good day.